Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, basi tumefika kuendeleza safari ya imani na Mama Bikira Maria, lakini hasa katika mwaka huu wa Jubilei Kuu 2025. Tambue mwaliko wa Mama Kanisa wa kutufanya kila siku tuweze kuinuka katika ukamilifu wa imani yetu na kutoa ushuhuda wa Kristo mwenyewe aliyetuita tuwe wafuasi katika uzima na kazi zetu za kila siku. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa, Mama Kanisa amewapa mwito kwanza wa kuwa mama, kuendeleza uzazi wa uzima wa imani. Sasa tunapoanza hija yetu takatifu, sharti tujikumbushe moyoni ni nia na lengo gani na kwa nini tunahimizwa kutembea kama wana wa kanisa.
Sana Baba Paroko kwa baraka ambayo ametupatia, imejaa upako wa kila aina.
Leo ni jubilei yetu, jubilei kuu 2025. Dereva twende. Dereva twende mdogo mdogo. DJ tuchangamshe, tunaingia kanisa kuu sasa. Vigelegele kina mama. Ni jubilei yetu ya maadhimisho ya jubilei 2025, miaka 2025 tangu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kauli mbiu inasemaje? Katibu niambie.
Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini.
Amina. Vigelegele. Wanawake jeshi kubwa.
Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu.
Wacha wewe. Vigelegele kina mama. Jubilei yetu leo upande ni wanawake leo. Wanawake Katoliki Tanzania WAWATA Hija Kuu 2025 leo ni upande wetu akina mama wa jimbo la Iringa, na parokia zote tuko hapa, parokia ya 32. Hongereni sana kina mama, tushangilie. Akina mama vigelegele. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Leo ni siku yako Iringa, hoye! Changamka mama, jimbo la Iringa safi. Mahujaji hao wana jimbo la Iringa, tumetia viwanja vya kwa baba lao, hatimaye tumefika. Tunaendelea kuingia katika viwanja hivi. Mama cheza, ni siku yako. Safi.
Awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Yubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika hija yetu, hija ya WAWATA jimbo, na tunamshukuru makamu wa askofu kwa kuwapokea. Basi sasa kitakachofuata ni sakramenti ya kitubio. Tumetembea vizuri mpaka hapa, ikiwa ni sehemu pia ya mazoezi ya kimwili, lakini pia sasa na roho lazima ifanye mazoezi na kuungama. Basi kwa hiyo tunawakaribisha katika nafasi hiyo muhimu ambayo ndio kilele cha Ukristo wetu na kiini chetu kwa kimsingi katika maisha yetu ya Kristo. Basi tunawakaribisha kwa nafasi hiyo, na kwa nafasi hiyo naomba nimkaribishe au nimuombe